Yes. Mi naitwa Oti Bigi na ningependa kuongelea hii mjadala tunaongelea saa hii. Mnakumbuka wakati wa uhuru watu walikuwa wanashikwa wanapatikana River Yala ama kwingine kwa mto, na wengi wenye walikuwa wanashikwa walikuwa ni wahalifu. Ukichunguza vizuri, wengi wenye walikuwa wanapatikana wameuawa, wametupwa kwa mto, walikuwa ni wale watu walikuwa wahalifu sugu, wakienda kotini wanapatiwa bail ama ni watu wenye walikuwa wahalifu. But I want to say today, this government chose a very dangerous path. And this path, kuna watu wenye watachukua advantage which will lead this country to a disaster. And this country will burn. Juu sahii unaona chenye imeanza kufanyika. Ukikuja sahii kuna mtu mwenye sahii ukikuja niseme sahii umedeclare you want to be a candidate even for an MCA. Unafikiria ule mtu mwenye anaona utamshinda atakuacha? Atatumia njia na hii mbinu tu yenye serikali ilianza kuua wale wenye wanaikosoa, na mwishowe the government will be blamed. Kuna wahalifu watachukua advantage, wataua ule mtu mwenye ni prominent hapa Kenya, na ita burn this country as we are speaking now. So the government is the one which started, ilianzisha moto yenye haitazima na lazima ipatie watu ulinzi. Mimi nimefanya security and I'm still dealing with security industry. Tumechunga wanasiasa wengi na nawaambia ikifika 2027 wengi wenye watasimama mtahitaji security. Na kama umejua umesha declare unataka kusimama as an aspirant, my friend, start working on your security because your opponent akiona kama wewe ni moto wa kuotea mbali, utapangiwa na utauliwa tu na hawa hawa watu, na itakuwa ni serikali. Kwa hivyo serikali lazima ichukue jukumu la kumaliza chenye inaendelea saa hizi. Chenye imefanyika Molo, utapata pengine hata sio huyo mbunge. Juu huyu Otieno mwenye aliuliwa, kumbukeni alisimama in 2022. Kwa hivyo kuna watu pengine walimulika wakaona huyu jamaa atatusumbua in 2027. Juu kulingana na venye ameuawa, kuna venye mtu amesema hapa serikali kuna njia venye inaua nayo watu kupitia risasi ama kunyongwa. Saa hizi hawata kunyonga, wanaweza tuma watu wakuue hata kiuhalifu, kujia hata kwa nyumba yako uuliwe kiuhalifu. Venye mnaona ule mwanamke wa IEBC, watu waliingia kwake wakamdungadunga visu wakamkatakata kama wahalifu, wakabeba TV, wakabeba redio. Lakini ukiangalia ukweli wa hiyo mambo, huyo mama hakuuliwa juu ya uhalifu ati walikuja kubeba redio, TV na simu. Kuna something deeper into hiyo mambo ya huyo mama kuuliwa, huyo IEBC, huyo wakilifi. So kwa hivyo watu watatumia mbinu mingi, na mimi ile chenye nitasema, I will blame the government. Juu they are the ones who started all this thing. Na kumaliza hii kitu haitakuwa rahisi, and it will burn this country, mark my words. It will burn this country. Asanteni.